Kwa mwaka 2003, 2004 tukasema hapana, inabidi tutafute jina. Basi hapo sasa tukasema tutafute jina gani? Tukaangalia tukasema hapana, kuna jina fulani tulikuwa tunalipenda sana inaitwa The Heroes. Mashujaa, mashujaa, tukatafuta mashujaa enzi hizo kwa Kiingereza nini? Tukasema ni The Heroes. Kwa kuanzia hapo tukasema no, tusitaitwa The Heroes. Basi tukaenda sasa kipindi hicho kuna members ambao tulikuwa tumeanza nao miaka yetu tukiwa wadogo. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Johnny Pregod Mbaga, kuna mwingine anaitwa Daniel Sule, mwingine alikuwa anaitwa Titus Majambo, mwingine ndio mimi sasa naitwa John Silas, na mmoja alikuwa anaitwa maka, tulikuwa watano kipindi hicho. Kwa hiyo ukiangalia hapo tumeshatimia watano. Kwa hiyo siku zilizozidi kwenda, unajua tena mambo ya kimaisha, mambo ya shule, yeah. Wengine wanaenda hivi, wanaenda hivi. Kwa hiyo baadaye kuna members baadaye wakapungua, lakini kuna ambao walikuja wakaongezeka. Ambaye alikuja mtu mmoja anaitwa Ozenel Joseph. Sasa hivi alisafiri kidogo kusini kikazi, kwa hiyo tukashindwa. Kwa hiyo na ilivyofika mwaka 2006 tukaanza kualikwa kwenye matamasha makubwa makubwa. Tukiwa wadogo. Na uzuri sasa sehemu yetu sisi ya kwanza kuimba ilikuwa ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo kikundi hichi kina historia kubwa sana kwamba performance yake ya kwanza live ilikuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Kwa hiyo tunashukuru sana. Kwa hiyo baada ya hapo tukaenda hapo katikati hapo tulikuwa tunafanya mazoezi, tukasema lini tutarekodi. Kwa hiyo tukarekodi albamu yetu ya kwanza mnamo mwaka, ilikuwa mwaka 2009 na 10 hapo. Tukarekodi albamu yetu ya kwanza ilikuwa inaitwa Simama Imara. Ndio wimbo mmoja wapo ambao tunaimba. Wimbo umeweza kukaa kwenye industry zaidi ya miaka 10 na kitu na hujawahi kuchuja. Simama katika imani imara, simama katika imani imara, wewe simama imara, simama katika imani imara, simama katika imani imara, simama katika imani imara, wewe simama imara.
The Spirit Show.